Naamini hilo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bwana.
Ajipange, kujiuzuru kwake kuko pale pale. Yaani hii kama trailer tu, lakini kujiuzuru kwake kuko pale pale. Tukutane tarehe 19 pale Lupaso Benjamin Mkapa. Tulichomfanyia ili ya Tripoli, na yeye pia ajipange kitamkuta.
Kwa mpira huu mnadhani mna uwezo kwenda kumfanya chochote Young Africans kwa squad aliyokuwa nayo?
Mimi nikwambia siku zote, unapolima shamba inategemea unalima shamba la aina gani. Kuna shamba lenye msitu, afu kuna shamba lenye magugu ya kawaida. Ile mechi ya dabi tofauti na hii dabi ni dabi, itabaki kuwa dabi. Isiyo kwamba game hii katufanya kwamba sisi twende kucheza mchezo ambao tumecheza kipindi cha pili hapa mbele ya watani zetu. Ni kuahidi ile ubaya ubwela kitaenda kuwakuta wao. Najua walichokifanya siku ya leo, lakini nimwambie waendelee kufanya. Huyo mzee Mpili na wenzake waendelee kujipanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa matokeo ya leo mna Young Africans wanahusika.
Wanahusika kwa asilimia 75. Msemaji wao sikatoa kauli. Ile kauli manake kaibeba kutoka kwa viongozi. Sio kwamba yeye kakurupuka. Ile kauli kaibeba kutoka kwa viongozi. Manake kuna kitu wamekifanya nje ya panzia na sisi tushafahamu. Kwa hiyo naamini kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Yaani hii sasa na kumjeruhi nyoka. Tukutane Lupaso, utaona kitakachowakuta pale. Niwaambie tu hicho walichokifanya hapa ni bora wasingefanya. Hii ndio itaenda kuwafanya wapate zama kubwa pale Benjamin Mkapa.
Gani hicho ambacho Yanga
Kama msemaji amesema kwamba Simba hawezi kucheza kushinda michezo mitano mfululizo. Kuna nini alikiona?
lakini hahusiki katika mchezo, hakuhusika kwa namna yoyote.
Pengine kiwango.
Ya unaweza kaona hajahusika, lakini sisi ndugu zetu tunawajua sana. Na ndio maana walikuja kucheza bonanza lao hapa. Kuna vitu walikuja kuviangalia, lakini wakaona hapa mazingira magumu, wakatoka wakarudi tena Chamazi. Ila niwaambie walichokifanya siku ya leo, mimi nawapongeza viongozi pamoja na msemaji wao na wanachama wao. Walichokifanya leo sisi tunawapongeza, ila wajipange. Tarehe 19 tutaenda kuwafanyia kitu kibaya sana.
Sio kwamba ni matokeo ya mchezo imetokea kocha makosa.
Hapana, yangekuwa matokeo ya mchezo asingeongea kauli ngumu. Ameongea kauli ngumu na leo imetimia. Ukiona mtu anakuambia Simba hawezi kushinda michezo mitano mfululizo, alafu imekuja imetimia, huyo mtu manake kuna kitu nyuma panzia anakifahamu. Sawa?
Lakini hata nyie mwanzo mlijinasibu kwamba msimuni wa ubaya ubwela.
Ya kutoa sare si ndio kufanya kuna tutoa si kwenye reli tusiende kuchukua ubingwa. Tulifungwa misimu miwili mfululizo na watani zetu 2020 na 2021, lakini sisi tukaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo kutoa sare sio kunifanya sisi tusiende kuwa mabingwa. Asikudanganye mtu. Hii ni marathon na ligi mwaka huu ni ngumu. Kwa hiyo naamini Simba mbio zake za ubingwa ziko pale pale, kwa sababu ubingwa wa ndani sisi ni mazoezi yetu kwenda kimataifa.
Kwa maana hiyo bado mnaamini ya kwamba Young Africans wanaweza wakapoteza mchezo?
Kwa nini wasipoteze? Wana timu gani? Si wana kikundi tu cha wauni. Wao wanachezea power bank baba. Hizi power bank sasa tushazijua wapi kwa kuzizimia. Ndio maana nakwambia hicho walichokifanya leo sawa sawa wamemjeruhi nyoka. Yaani wamemshika mkia. Ni kuahidi tarehe 19 mtakuwepo pale na mtasema haya maneno nilikuwa nimeongea, nilikuwa namaanisha nini? Mtaona kitakachowakuta pale.
Unadhani kuna nani labda kumzuia Young Africans katika ligi kuu Tanzania bara na saidi zote ambazo amefanya?
Huyo anaweza kazuiliwa na mtu ambaye anataka hata kushuka daraja. Alishindana na yule King God kule. Timu imetoka kujitafuta championship. Ni timu ya kawaida. Hata jana ilikuwa ni lile shirika la UNICEF limetoa sadaka, wameendelea kuchukua sadaka zao. Si timu ambayo wameziajiri. King God wameajiri, wamechukua pointi 3. Sawa?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.